E bwana, RAYVAANY amemtia aibu MWIJAKU. Yaani hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwamba Vanny Boy amefanikiwa kumtia aibu MWIJAKU, na kama unavyoelewa kwamba MWIJAKU bwana ni moja kati ya watu ambao huaga mara nyingi hawakubaliki kushindwa hata kama iwe vipi. Yaani at the end of the day lazima MWIJAKU atakomaa na kile kitu ambacho yeye anachokiamini. MWIJAKU yeye lazima ataendelea kupambania au kusifu au kuponda. Kama akiamua kuponda ataponda tu, hata kama kitu ni kizuri ataponda. Na hata kama watu wakimprove wrong ataponda. Lakini this time around ni kwa mara ya kwanza kabisa tunaona kwamba MWIJAKU ame accept defeat, yani amekubali kwamba hapa aliteleza. Umeona bwana, kama ilivyokuwa kawaida tunajua kabisa kwamba katika listi ya wasanii ambao MWIJAKU yeye anawasapoti RAYVAANY hayupo. Yani katika listi ya wasanii ambao MWIJAKU yeye anawasapoti, anawakubali, anawapromoti na kuwasifia kila kitu anachokifanya, Vanny Boy hayupo. Umeona yeye MWIJAKU bwana, tunajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anamsifia sana Alikiba pamoja na Harmonize, lakini RAYVAANY, Diamond na wasanii wake ni watu ambao MWIJAKU amekuwa akiwakosoa, wakifanya kizuri yeye anaponda na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu vya kawaida tu na ni vitu ambavyo MWIJAKU ameshazoeleka kuvifanya kwa ajili tu ya kushtua entertainment industry au kuchangamsha game ya mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Na watu wote huko mtandaoni wameshamzoea MWIJAKU kwa michongo hiyo ambayo huwa anaifanya on the daily basis, yani katika kila siku. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana hivi karibuni ni kwamba MWIJAKU ameposti ile show ya RAYVAANY. Maana RAYVAANY bwana tunafahamu kwamba hivi karibuni alienda kuperform kule South Sudan, na hakwenda kuperform labda katika sherehe labda ya ukumbini au labda katika arena au labda katika klabu. Hapana, RAYVAANY ameenda kuperform katika stadium, yani uwanja kabisa ule wa mpira, ndipo sehemu ambayo Vanny Boy ameenda kuperform. Which ni kitu kikubwa sana msanii kutoka Tanzania kwenda kuperform katika sehemu kubwa kama hii stadium, ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo game ya mziki wa Bongo Flava inavyozidi kuwa advanced. So RAYVAANY alitoa taarifa kwa mashabiki huku Tanzania, watu wakae mkao wa kula waone atakachokifanya, lakini pia the same kwa mashabiki wake wa kule South Sudan alishaweka mpaka location kwamba ni sehemu gani ambayo anaenda kuperform. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Vanny Boy alishaweka kila kitu bayana kwamba kwa wale mashabiki wake wa kule Juba, South Sudan, Juba Stadium, hii ni Juba National Stadium, yani uwanja wa taifa wa Juba, uwanja wa taifa wa mpira wa Juba huko South Sudan, ndipo ambapo alipokuwa anaenda kuperform. So RAYVAANY akaposti trailer ya sehemu ambayo anaenda kuperform, lakini pia vile vile ni kwamba Vanny Boy akaandika pale South Sudan Juba National Stadium ya, alafu akaweka promotion yake kwamba siku ya jana, usiku wa kuamkia jana, ndipo angekuwepo pale kwa ajili ya kufanya show. Umeona bwana eh? Hii ndo trailer ya kibabe kabisa ambayo Vanny Boy aliposti kupitia kurasa wake wa Instagram kuwataarifu watu kwamba atafanya show pale Juba, South Sudan. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana MWIJAKU akaposti hiyo kama kawaida, akaanza kuweka madongo yake hapo, akaandika pale hashtag ushauri, akaposti hiyo video ya RAYVAANY kisha akaandika kwamba punguza sifa mdogo wangu, huo uwanja hakuna aliyewahi kuujaza, tafuta kumbi zako za starehe au za birthday, piga show ndugu zako, tuedit tuposti bas. Hakuishia hapo MWIJAKU, akaendelea kusema kwamba lakini kujitutumua na uwanja huu wa Juba Stadium utatuaibisha. Trust me na kushauri kama kaka yako na mdau wa mziki, sababu na ujua na najua huu uwanja South Sudan show zinafanywa vipi. Nenda kwenye apartment piga show, nipe ni edit ndugu yako alafu achana na mambo ya uwanja huu kuujaza haiwezekani. Akamtagi pale RAYVAANY kisha akaandika pale hashtag haiwezekani.
Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekifanya baada ya RAYVAANY kutangaza kwamba anafanya show katika Juba National Stadium huko South Sudan. Wadau kama kawaida wakumwacha salama Mwijaku. Watu wakaja wakasema kwamba bwana Mwijaku anajua kweli kweli kupromote, tena anatumia indirect way. Yani hapa watu walichokiona ni kama Mwijaku tu alikuwa anapromote show ya RAYVAANY, hakukuwa na lolote baya ambalo alikuwa amelizungumza. Kwa sababu ukiangalia hivyo unaweza kuona kama vile amemponda, lakini at the end of the day utakuwa ushajua kwamba RAYVAANY anafanya show Juba South Sudan, na utaanza kufuatilia, je, atakwama, atambwela kama the way ambavyo Mwijaku alivyosema au la. Haya, huyu hapa Street Boy anasema kwamba bwana wacha umama Mwijaku. Huyu hapa anaitwa Inforesa ameandika kwamba e bwana, mbona tulikubaliana kwamba kumunfollow huyu kichwa mviringo, lakini mbona watu wamfanyi hivyo? Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli kichwa mviringo ana sifa sana. Haya basi kajaze wewe na shepu yako. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba alafu umemtagi kabisa ila Mwijaku bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kaka, sio kila kitu lazima uongee, acha ushamba, alafu unataka ubunge mjinga kama wewe. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ataujaza huo uwanja inshallah, usimkatishe mtu tamaa. Kaka Mwemba, RAYVAANY huko nchi za watu anapewaga heshima kubwa sana, anajaza huo uwanja, nina imani naye 100%. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hapo ni kwamba RAYVAANY bwana kweli alifanya show, nadhani mliona, kila mtu aliona kwamba RAYVAANY alifanya show na show ilikuwa bomba kweli kweli. Yeah, show ya RAYVAANY ilikuwa ni kasheshe la hali ya juu, watu walijaa ule uwanja wote wa Juba South Sudan, hakukuwa hata na sehemu ya kusimama, hata sehemu ya kutema mate haikuwepo. Sasa Mwijaku kwa mara ya kwanza kama nilivyosema amekubali. Kwa mara ya kwanza Mwijaku ameposti show ya RAYVAANY. Kile alichokiandika awali kusema kwamba RAYVAANY hatojaza, mambo yamekuwa tofauti. Ni kwamba Mwijaku bwana amejaza ile, sorry, RAYVAANY amejaza ile show kinyume na tofauti kabisa na vile ambavyo Mwijaku alivyosema. Kwa hiyo Mwijaku mwenyewe amekuja kukubali, ameposti hiyo show akaandika Umeona bwana, shangwe lilikuwa la nguvu kweli kweli. So Mwijaku ameposti hiyo alafu akaandika kwamba bwana, umejibu kwa vitendo, hongera, dunia imeona mzee wangu, alafu akamtagi pale RAYVAANY. Umeona bwana, kwa hiyo Mwijaku amekubali kwamba RAYVAANY kweli amejibu kwa vitendo, kwa hiyo amempongeza. Na RAYVAANY pia amekuja hapa amecomment, ameandika hala, alafu kaka pale emoji ya mikono juu na emoji za moto. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Mwijaku amekubali kwa mara ya kwanza kwamba kila alichokisema mambo yamekuwa tofauti, RAYVAANY kweli amemprove wrong. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.